Kwa sababu nyi wenyewe ukisema umemwambia mambo hapa na jambo nataka tulifuatilie sana, ati mama atanizuiaje, atajuaje huu mume haja kunioa sasa kama ana tabia nzuri na wao wamezoea tabia za zamani. Nyinyi wenyewe peupe mmejionyesha tabia zenu. Unangoja huu mama ende wapi kuuliza tabia nzuri? Nyinyi wenyewe waja kuposa unsonga nywele, bwana nsonga nywele.
Kwani shida gani akisonga nywele tayari shamfanya yeye ndo mkora?
Sasa hapo sasa si mkora, tabia na malezi yetu, utamaduni wetu na sisi tulivyo Waafrika. Nyinyi mumeiba tu kwa wale weupe, wale hawajali. Hata ukimwambia tembea uchi barabarani kwa sawa, lakini sisi waambiwa funika uchi, ufunue siku ya kuzaa, wanaharamu wapite kama hivyo.
Mwanaharamu apite.
Kwa hivyo Kamche, hili ni jambo muhimu sana, na kizazi cha sasa kama vile Rashid amesema, ndoa nyingi zinakosa radhi, ndoa nyingi zimekosa mwelekeo, ndoa nyingi zimekosa mafunzo. Kama wewe ukiingia kwako unamwambia mamako tulia, siku ukisikia na shida aje, utakosolewa na nani? Utafichiwa siri zako na nani? Utaangaliliwa mtoto wako na nani? Mtoto ataka saa ile ukishazaa mamako yuko pale akukandie mtoto, amnyooshe viungo, akutengeze mtoto awe na kichwa cha raundi kizuri kama cha Mamkondo, akionekana onekana mtoto.
Hiyo ni sawa kama changu na changu. Kwani mama changu akiko round?
We kichwa ngumu kwanza wewe mwenyewe.
Mwenyewe asaidiwa na.